Majina naitwa Stella Simon Ngomano, ni afisa maendeleo ya jamii wilaya ya Gairo. Nawashukuru sana shirika la YAPO chini ya Call au na mradi wao wa Girls Inspire ambao kimsingi kwa Gairo yetu umeanza mwaka jana 2022 na saizi unaendelea. Mradi huu kwetu umekuwa ni fursa kubwa kwa sababu vijana wengi na hasa watoto wa kike wamekuwa wanaweza sana yaani wanafundishwa vitu vingi ambavyo kwao inakuwa kama ni fursa. Kwa hiyo tumewashukuru sana, lakini pia tunaomba waendelee kwa sababu saizi wamekuja tena kwa awamu ya pili. Mwanzoni walikuwa kwenye kata tatu, saizi wamekuja kwenye kata sita. Kwa hiyo zimeongezeka kata tatu. Tunaendelea kuwashukuru, lakini pia leo wamekabidhi vyeleani kwa kata ya Mkalama kutoka kata ya Ukwamani ambao kulikuwa na vijana wasichana ambao wanajifunza ushonaji. Walivyomaliza saizi wamekabidhiwa kata ya Mkalama ambao na wenyewe pale watoto wa kike watajifunza ushonaji ambao kimsingi utawainua kutoka sehemu moja hadi nyingine, kwa sababu watoto wa kike wanahitaji kusaidiwa vitu vingi. Lakini ukiacha ushonaji wa kutumia cherehani, lakini pia hawa YAPO wanafundisha hawa wanawake watoto wa kike kuanzia miaka 15 mpaka 25, wanafundisha kutengeneza sabuni, kutengeneza vitafunwa na vitu mbalimbali. Kwa hiyo tunaendelea kuwashukuru, lakini pia tunawakaribisha. Sambamba na hilo, tunawakaribisha mashirika mengine mbalimbali ambayo yapo tayari kufanya kazi na wilaya ya Gairo. Tumefungua milango yote, tuko tayari kuwapokea. Karibuni sana, asanteni.
Katika mradi wa uwezeshaji kiuchumi tumekuwa pia tukitoa mafunzo ya ushonaji, na katika kipindi cha takriban mwaka mmoja tumekuwa tukiwapatia wasichana mafunzo ya ushonaji. Tumeanzia kwenye kata ya Rubeho, Msingisi, lakini pia Ukwamani, Mkalama, na tunaendelea kutanua wigo, tutakwenda mpaka kwenye kata za Madege pamoja na kata ya Kibedya na Chakwale. Lengo letu ni kuongeza wigo wa fursa za kiajira, hasa wasichana wataweza kujiajiri wenyewe katika sekta ya ushonaji, udarizi pamoja na ubunifu wa mavazi. Na tumeona katika kipindi cha mwaka mmoja tangu wameanza mafunzo, hao wasichana wameweza kubadilika katika kiwango kikubwa, na leo hii diwani wa kata ya Ukwamani amemkabidhi diwani mwenzake wa kata ya Mkalama cherehani 6 ambavyo vitaendeleza mafunzo katika kata ya Mkalama kwa lengo la kuwainua wasichana tunaowalenga. Na kubwa, wasichana tunaofanya nao kazi ni kati ya umri wa miaka 15 mpaka 24, na wasichana hawa tunawapata kule kwenye jamii, na wengi wanakuwa kana kwamba hawakuwa wanajua chochote cha kufanya, hawana shughuli wanaojiingizia kipato. Kwa hiyo kufikiwa kwa huu mradi kwa wasichana hawa tunaleta matumaini mapya ya wao kuanza kuona njia ya kuanza kujitegemea kiuchumi. Na tunashukuru pia waheshimiwa madiwani hawa wa kata zote ambazo nimezitaja wamekuwa wakitupa ushirikiano tunapowafikia kwenye kata zao. Ziko fursa zingine za kilimo, upishi, utengenezaji wa sabuni, utengenezaji wa bidhaa za ngozi, lakini yote haya yanafanyika katika kata hizi. Kitu ambacho kwa sasa kinaendelea ni sekta ya ushonaji, na wenzetu wamekwisha kuanza kushona pale Mkalama na pale Ukwamani, na sasa wanapeleka katika kata ya Mkalama.
Mimi naitwa Frenki Maigwa, ni diwani wa kata ya Ukwamani. Ni kweli tulipokea cherehani 6 kutoka kwa wenzetu wa shirika la YAPO, ambapo cherehani hivi vilifanya kazi nzuri sana kwa mabinti zetu, ambapo wamejifunza sana, na tangu mwanzo walijiunga 150, walikuwepo 150, lakini baadaye katika kuhitimisha kwao walibaki ni mabinti 70. Lakini wamekuwa ni wazoefu sasa, wameshajitegemea kwamba hii issue ilikuwa ngumu mara ya kwanza, lakini mwisho wa siku wamekuwa na uelewa wa pamoja. Kwa hiyo mpaka ninaposema sasa hivi wamejitegemea, wanafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa shirika la YAPO kwa jitihada zao za kuwakomboa vijana wetu, hasa mabinti zetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo wamepata ni kule kujitegemea, ambapo wanafanya kazi wenyewe kama wenyewe. Kwa lugha rahisi, hawatasumbuka na maisha. Kwa hiyo wenyewe wamekuwa na kujitegemea, wanafanya kazi kama wao kwa wao. Lakini kingine ambacho wamejifunza katika shirika hili la YAPO ni kule kujifunza mambo mengi, ikiwemo upishi wa keki, upishi wa maandazi, upishi wa mambo wa vitu vingi vya yani vyakula. Kwa hiyo unakuta wamejitegemea katika mambo mengi. Kwa lugha rahisi, tunawashukuru sana wenzetu hawa YAPO, na Mungu awasaidie ili waendelee kujitoa zaidi, hasa kwa vijana wetu, hasa mabinti ambao wamekuwa na wakati mgumu wa changamoto za maisha, lakini mwisho wa siku wanapata uwezo wa kujitegemea wenyewe na wanaweza wakaendesha maisha yao hasa katika familia zao Za maisha katika siku za usoni.
Mimi naitwa Simon Mkamagono, diwani wa kata ya Mkalama. Nakiri kupokea hivi cherehani kutoka kata ya Ukwamani ambavyo nimekabidhiwa na Mheshimiwa diwani wa kata ya Ukwamani. Cherehani hivi ni kwa ajili ya watoto ambao watakwenda kuvitumia kwa ajili ya kujifunza ushonaji, ambapo tayari kata ya Ukwamani wameshakamilisha zoezi hili. Hivi cherehani vitakuwepo kule kwa ajili ya shughuli hiyo, kwa ajili ya watoto hao kuhakikisha kwamba wanakuwa na ajira ya kujifunza pamoja na kujiendeleza na ushonaji. Kwa maana hiyo, hivi cherehani tunaenda kuvitunza kuhakikisha kwamba vinaenda kufanya kazi kwa malengo yaliyokusudiwa. Ninapenda kuwashukuru sana watu wa shirika la YAPO kwa namna walivyotuletea cherehani 6 kwa ajili ya kwenda kutoa mafunzo kwa ajili ya vijana wetu mabinti hasa wa kike.